Na la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu mpendwa mtazamaji wa KCD Online, yani Kayanga Catholic Diocese TV Online, katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2023, siku ya Jumatano. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 ya 39 hadi 48. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo unatuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake waume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyoidhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye walimwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu tuliyosikia hivi punde kutoka sehemu ya maandiko matakatifu kutoka Injili kadiri ilivyoandikwa na Luka. Mpendwa mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo anapenda kutukumbusha juu ya nyakati za mwisho na anatuambia tukae tayari muda wote, kwa sababu hizi nyakati za mwisho ziko mara mbili. Ipo particular eschatology, yaani mwisho wa mtu mmoja mmoja, na pale ndipo mtu anapoitwa na Baba na akaitika sauti ya muumba wake. Kwa maneno mengine, mtu anapokuwa amekufa. Hiyo ni particular eschatology. Lakini ipo general eschatology, yaani nyakati za mwisho ambazo zinawahusu watu wote, zinahusu ulimwengu wote, ambayo tunaita second coming of Christ, yaani parousia, ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama tunavyosali katika sala ya Nasadiki, atakapokuja atawahukumu wazima na wafu. Sasa hizo mbili, wa mwisho ule wa mmoja mmoja au wa watu wote wa ulimwengu, hakuna ambaye atajua ni lini inapofika. Ndio maana Kristo anatualika kukaa tayari muda wote, kwa sababu hatujui ni lini mwana wa Adamu atakapokuja. Kumbe ni lazima kukaa katika kutenda matendo yaliyo mema, kuwa tumejiandaa daima, kukaa tukiwa safi, tukaa tukiwa tunaonekana, tukae tukiwa tunaonekana wema mbele ya Mungu, tukitenda yanayompendeza Mungu na yanayompendeza mwanadamu pia. Kumbe niwaalike ndugu watazamaji kwamba tujiweke tayari muda wote, ili Kristo atakapokuja katika ujio wake wa pili, au itakapofika mwisho wetu kwamba tumeitika sauti ya Baba, basi tuwe katika hali ya neema. Kama uko katika hali ambayo sio ya neema, wakati ndio sasa, badilika, tubu, fanya toba na ujiweke katika mazingira mazuri ambapo atakapokuja Kristo basi akukute huko katika mazingira safi. Wakati akitoa hiyo hukumu, either particular judgment au general judgment, akute ukiwa safi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.